Kwingineko, wenyeji wa eneo la Kavilila huko Subukia, Nakuru wameachwa na mshangao baada ya mwanamke mmoja kudaiwa kumuua mumewe mwenye umri wa miaka 46 kwa kumkata na upanga. Kulingana na majirani, wawili hawa wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara. Mary Nduku anadaiwa kumkata mumewe Harun Mutua kwa upanga muda mchache tu baada ya wawili hao kutoka kutafuta kuni katika msitu wa Mbogoini.
Huyo mama alikuwa amebeba hizi kuni.
Robert, kidogo kidogo.
Majirani pengine vile anakuaga. Kuja hapa.
Mimi nilikuwa nikitoka kuchunga, kufika nyumbani saa 8 nikasikia ripoti ya kwamba kijana wangu amekatwa na bibi yake. Alafu mimi mwenyewe nikatoka pale saa 8:30 ndio nikakuja na kijana wangu mwingine mdogo. Nikakuja mpaka hapa, nikakuja nikashuhudia, nikaona kweli amekatwa. Na alikuwa amekatwa panga mbili hapa hivi.
Sema ni kama nimetenda kitendo, tumekosana bwana yangu. Nikaita kijana, umefanya nini? Akasema ni kama nimekata. Oh. Nikaita kijana, tukachukua maji, tukakimbia kushuhudia na nikajiendea.
Sasa bibi alipokuja, maana aliwacha kuni pale. Sasa bibi alikuja kwa makusudi, sababu ni kitu alikuwa amedhamiria. Sababu alikuta bwana yake ameinamia pale, si ingawa hatukumuona, lakini tunaonea huyu bwana alikuwa amefanya nini? Ameinama. Sasa kuja ndio akaja akamkata.